Karibu tena. Magavana humu nchini wamewekwa kwenye darubini na sasa wako mashakani kutokana na ripoti inayoonyesha kwamba wanafuja fedha za kaunti zao. Ripoti hiyo iliyotolewa na afisi ya mratibu wa bajeti za serikali na kuchapishwa leo kwenye gazeti la The Standard imeonyesha kwamba magavana wamepuuza kabisa maendeleo ya kaunti zao na kuzitumia fedha kwa matumizi ya safari za ng'ambo na maisha ya kifahari. Magavana wamejitokeza jioni hii na kujitetea kwa mapana na marefu. Ni taarifa yake Frank Otieno.
Maseneta wakiwakilishwa na kiongozi wa idadi ya wengi bungeni humo Profesa Kithure Kindiki, mwenyekiti wa kamati ya serikali za ugatuzi Kipchumba Murkomen, kiranja wa bunge la Senate Beatrice Elachi na seneta wa kaunti ya Nandi Stephen Sang wamewashutumu magavana kwa kile wanachokitaja kuwa aibu na usaliti mkubwa kwa mfumo wa ugatuzi. Ripoti hiyo imeonyesha kwamba licha ya serikali za kaunti kuhitajika kutenga asilimia 30 ya fedha zilizopo kwa miradi ya maendeleo, magavana hawakutilia hilo maanani. Badala yake wamekuwa na safari za ng'ambo kila mara na mamilioni ya fedha kutumika.
The lessons we learn from this report, for instance, helps us now to plan and make sure that in future we don't have this.
Our greatest concern now is that even this recurrent expenditure is going to skyrocket. The second quarter report, yeah, will even be worse because, and the third will be worse because the emoluments are going to increase.
I want to tell the governors that you can't have your cake and eat it.
We wanted to see development, and if CDF proved to work, then I believe devolution can still work.
Wenyeji wa kaunti ya Laikipia waliozungumza na KTN hii leo wameghadhabishwa na ripoti hiyo na kumtaka gavana wa kaunti yao kufahamu kwamba wao ni wapiga kura na wanalo jukumu la kuhudumiwa kwa ukamilifu.
Tulishangaa siku ingine kusikia ati governor choo yake inajengwa ya 3 million.
90 million shillings zimetumika katika viongozi kutembea katika mahoteli na hakuna jambo hata moja wamefanya. Over 142 million ambazo zimetumika katika mambo ya mishahara. Jameni, watu ama viongozi watalipwa bila kufanya kazi?
Magavana kwa upande wao wamejitokeza jioni hii na kujitetea kwa kila njia, wakisema kwamba kufikia Septemba mwaka jana walikuwa hawajapokea fungu la fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo, huku wakipuuzilia mbali ripoti hiyo wanayoitaja kuwa uchochezi usio na msingi.
The controller of budget did not approve the withdrawal of development funds. The only money she approved was recurrent. Now she's accusing us of not doing anything on development, yet it is very clear to her that she never approved money for development.
We may have spent more money on recurrent expenditure because that is what had to be done.
The development funds came in after September. And the period that you are writing about is before September.
Waliyasema hayo kwenye mkutano katika jumba la afya hapa Nairobi, ambapo walikuwa wanafanya uratibu wa ajira za idara mbalimbali katika kaunti zao. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.